Mungu awabariki sana. Sasa nichukue nafasi hii kumkabidhi maiki mhubiri aweze kuendelea na kilichoko mbele yake. Karibu sana.
Yes, hallelujah.
Haleluya, haleluya! Nisikia sauti za washindi. Haleluya! Shangilia tena Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Habari njema ni kwamba aliye juu anatawala katikati ya ufalme wa walio hai. Mpe tena Bwana makofi ya shangwe. Haleluya,
Amen, hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Chukua nafasi yako sasa ukae. Hallelujah. Pianisti, naomba usiondoke pianisti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nina furaha kubwa sana kusimama mbele yenu. Nina furaha kubwa sana, nashindwa hata nianzie wapi, lakini namwamini Bwana. Hallelujah. Kipekee nimshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kusimama mbele yenu. Ni neema, yani nimependelewa naweza kusema. Lakini pia nimshukuru baba yetu mchungaji kiongozi na askofu wetu Lawrence Kameta. Ni mchungaji mzuri sana sana sana, yani na appreciate sana kile anafanya. Naamini alipo anatusikia. Nimepokea hii nafasi ya kupendelewa kwa unyenyekevu sana. Jamani, makofi kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi. Lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa waliopitisha jina langu na kuona naweza nikafaa kusimama kwenye madhabahu kubwa kama hii. Jamani, makofi kwa ajili yao. Lakini pia kipekee nishukuru uongozi wa wababa, wamefanya kazi kubwa sana. Haleluya. Ya, wanasemaga tusitumie neno wa baba, wanasema tutumie wanaume. Haya, uongozi wa wanaume wamefanya kazi nzuri sana. Jamani, makofi kwao. Mungu awabariki sana. Lakini pia kipekee sana nimshukuru baba yangu mchungaji Peter Maenge. Najisikia kunyenyekea sana kuwa hapa. Tumetoka mbali sana. Nimekuwa naye tangu nilipokuwa kidato cha 4 na sasa hizi nipo chuo. Namshukuru Mungu amenisaidia sana. Yaani kwenye hii mikono nimekuwa salama pamoja na mama na familia kwa ujumla. Jamani, nisaidieni kumshangilia Bwana kwa ajili yao. Yaani nina ujasiri wa kusema kwamba hivi nilivyo ni matokeo ya yule baba pale. Haleluya. Basi bila kupoteza muda, twende kwenye maneno ya Bwana. Kama unaandika, andika kichwa hichi cha somo: Utoshelevu wa Mkristo mwenye matokeo umefichwa madhabahuni. Utoshelevu wa Mkristo mwenye matokeo umefichwa madhabahuni. Utoshelevu wa Mkristo mwenye matokeo umefichwa madhabahuni. Andiko letu ambalo tutatembea nalo, kitabu cha Hesabu sura ya 17. Rafiki yangu anaweza kunisaidia kudisplay Hesabu sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 8. Hesabu sura ya 17. Hesabu sura ya 17. Yes. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo. Fimbo 12, kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo Mmoja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele yao, mbele ya huo ushahidi. Hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikao juu yenu. Basi Bwana akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, na fimbo moja kwa kila mkuu, kama nyumba za baba zao zilivyokuwa, fimbo 12, na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao. Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania. Ilikuwa siku ya pili, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa machipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabivu. Makofi kwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kunipa neema ya kusimama mbele ya watu hawa wazuri na kanisa hili kubwa la baraka. Roho Mtakatifu, najua umeipanga hii siku kwa ajili ya makusudi yako.
Nami Bwana ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari wenye nguvu. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo, nitumie kama upendavyo. Kwa dakika hizi chache, Roho Mtakatifu kaseme na nafsi ya mtu hapa ndani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami Bwana ninaahidi chochote utakachokifanya kwenye hii madhabahu, utukufu na heshima vitakurudia wewe, katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema nafundisha kwa habari ya utoshelevu wa Mkristo, na nikasema utoshelevu wa Mkristo umefichwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kabla sijaongea kwa habari ya utoshelevu, nataka niongee kidogo kuhusu madhabahu. Tumekuwa tukifundishwa kuhusu madhabahu na tumesikia mara kadha wa kadha, lakini kwa muktadha wa kile ambacho nataka nikizungumzie, madhabahu ni daraja au ni daraja ambalo linaunganisha kati ya ulimwengu wa roho wa Mungu au ulimwengu wa roho wa shetani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni halisi kama ulivyo ulimwengu wa mwili, japokuwa tu vitu vya rohoni ni kama havionekani kwa sura na taswira ya nje, lakini ukweli ni kwamba ulimwengu wa roho ni halisi sana. Na ili tukutane na Mungu tunahitaji kuutumia ulimwengu wa roho. Lakini pia na kwa watu wa giza, ili wakutane na miungu yao wanahitaji kutumia ulimwengu wa roho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho sisi tunaungana na Mungu aliye hai kupitia madhabahu. Madhabahu imebeba nguvu ya kutuconnect sisi na Mungu wetu. Haleluya, watu wa Bwana. Sasa madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa muktadha wa kile ambacho nafundisha, naweza nikasema ni kama imegawanyika kwenye maeneo mawili. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna madhabahu ambayo ni madhabahu ya chini, lakini kuna madhabahu ambayo ni madhabahu ya juu. Naweza nikatetea na nikasema kwa nini, na kuna madhabahu za aina mbili na zote ni madhabahu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa tukisema jamani, watu ambao wanaumwa ni wagonjwa waje madhabahuni, moja kwa moja watasimama hapa, si ndio watu wa Mungu? Watasimama hapa na wataombewa. Lakini tukisema praise team njooni madhabahuni, moja kwa moja watasimama hapa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pale panaitwa madhabahu na hapa panaitwa madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini utendaji kazi wa madhabahu mtu akiwa pale na utendaji kazi wa madhabahu mtu akiwa hapa ni vitu viwili tofauti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kadhalika kwenye madhabahu ya Mungu ndivyo ilivyo. Na madhabahu ya Mungu inafanya kazi. Kuna madhabahu ambayo unaiona hii hapa, lakini madhabahu halisia ni ile madhabahu ambayo inatembea. Kuna madhabahu ambayo inatembea ambayo ni Madhabahu ambayo ni moyo wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kadhalika, kama madhabahu hii ya mwilini, kama hii madhabahu ambayo tunaiona physically ilivyogawanyika, kuna madhabahu ya chini na madhabahu ya juu. Kadhalika hivyo hivyo kwenye maisha ya Mkristo ambao ni madhabahu ya moyoni pia imegawanyika. Kuna madhabahu ya chini na madhabahu ya juu. Utapimaje madhabahu hii ni madhabahu ya chini? Tunaangalia mamlaka iliyobebwa juu ya hiyo madhabahu. Ndio maana kuna mtu anaweza akatangaza akaomba very simple, akasema kuanzia leo isinyeshe mvua na mvua haitatokea kabisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kulingana na nguvu iliyobeba mamlaka ya kile anachokiongea, kile anachokitamka kinakuwa empowered na mamlaka na madhabahu ambayo imesimama nyuma yake. Ndio maana kuna mtu anaweza akatamka kitu hapa kikatokea hata mkoa mwingine huko, hata nchi nyingine huko, kwa sababu madhabahu aliyoibeba ni madhabahu iliyoinuliwa juu, ni madhabahu isiyozuilika, ni madhabahu yenye nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ninamuomba Bwana wa mabwana atusaidie kuwa na madhabahu zenye nguvu kwenye mioyo yetu, ambao unaweza ukaamuru kitu na kitu kikatokea. Unaweza ukafunga kitu duniani na hakuna mtu mbinguni anayeweza kukifunga. Yesu alipofufuka akawaambia wanafunzi wake, nilikuwa nimekufa lakini sasa niko hai. Nimepewa mamlaka duniani na nimepewa mamlaka mbinguni. Anawatuma, anawaambia, hiyo mamlaka nimewapa, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Ni kama alikuwa anawaambatanisha na madhabahu ambayo ameibeba, kwamba mtakapoenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi, hiyo nguvu ya madhabahu ndio itawasaidia kufanya maajabu. Ndio maana leo tunaweza kuombea mapepo na mapepo yakatutii, sio kwa sababu ya jina la ukoo wako, sio kwa sababu umetoka kwenye ukoo wa rais, sio kwa sababu umetokea kwenye ukoo wenye fedha, sio kwa sababu umetokea kwenye ukoo wenye status kubwa. Hapana, ni kwa sababu umekuwa connected na madhabahu ya Mungu aliye hai. Umekuwa connected na madhabahu yenye matokeo. Umekuwa connected na madhabahu yenye nguvu. Ndio maana unashangaa, kuna mtu anaweza kwenda kuhudumu mahali fulani akatangaza kwenye madhabahu akasema, kuanzia leo kama kuna mchawi anawanga, asipookoka atazikwa kama kuku. Na unashangaa misiba inatokea. Sio kama wachawi hawana madhabahu. Madhabahu wachawi wanazo na zina nguvu, ila zimezidiwa na madhabahu ya Jehova, zimezidiwa na madhabahu yenye nguvu, zimezidiwa na madhabahu yenye matokeo. Haleluya,
Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Na madhabahu ya Mungu inafanya vitu nje kabisa ya mwanadamu anavyodhania. Jamani, Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya Mungu inaweza ikafanya kazi kwenye maeneo, madhabahu yoyote ile. Yaani ukiona hauna hivi vitu, ujue hujaingia kwenye madhabahu halisi ambayo Mungu amekusudia. Madhabahu ya Mungu iliyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya Mungu inabeba vitu visivyo, vitu saba. Jamani, Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11. Yes. Ufunuo wa Yohana. Kuna vitu vinabebwa kwenye sitaongea vyote, nitaongea vichache. Haleluya. Nitarudi kwenye ile andiko tulilolisoma mwanzo, wala usijali. Ufunuo wa Yohana. Yes. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Okay, ngoja tuanze hapa. Wakasema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea. Kitu cha kwanza ni uweza, na utajiri ni kitu cha pili, na hekima ni kitu cha tatu, na nguvu ni kitu cha nne, na heshima ni kitu cha tano, na utukufu ni kitu cha sita, na baraka ni kitu cha saba. Yeyote ambaye amekuwa connected na madhabahu ya Mungu aliye hai, hivi vitu lazima vifuatane naye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nitaongea vitu vichache. Nitaanza kuongea kwa habari ya uweza. Jamani, Bwana asifiwe. Uweza
Ni kinyume cha uwezo. Kuna tofauti kati ya uweza na uwezo. Jamani, Bwana asifiwe. Uwezo ni uwezo ambao anakuwa nao, ni ule uwezo ambao anakuwa nao mwanadamu, au ni nguvu ambao mwanadamu anakuwa nayo kumsaidia kufanya kitu. Hiyo inaitwa uwezo. Jamani, Bwana asifiwe. Na hii mtu anaweza akawa nayo hata kwa kuzaliwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anazaliwa na uwezo darasani automatically. Ndio maana hata walimu wanakuwa wanafanyisha watoto wanafunzi, wanafanyisha mitihani, lengo ni kupima uwezo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uwezo tunatofautiana. Kuna mtu amezaliwa ana uwezo katika kitu fulani, ana uwezo katika kufikiria, ana uwezo katika upana. Unaweza kukubaliana na mimi kama umehudhuria baadhi ya vikao. Kuna vikao mnaweza mkaenda ukajiona una mawazo mengi, lakini kuna mtu anatoa wazo mpaka unakaa unajiuliza, hivi huyu mtu kweli ni mwanadamu wa kawaida? Anatoa wazo la pekee. Kwa nini? Kwa sababu wamezaliwa na kitu kinachoitwa uwezo. Huo uwezo unamtofautisha mwanadamu mmoja na mwanadamu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini uwezo, mbali na kuwa unamsaidia mwanafunzi au unamsaidia mtu, kuna mtu anakuwa na uwezo hata kwenye eneo la biashara, hajaokoka, hajajaa roho, lakini amezaliwa na uwezo automatically. Ataanzisha biashara na inakuwa na inachanua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amezaliwa na kitu kinachoitwa uwezo, amezaliwa nacho. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini uwezo, kuna mahali uwezo hauwezi kwenda. Kuna mahali mtu mwenye uwezo hawezi kupenya. Kuna mahali mtu mwenye uwezo hawezi kutoboa. Anahitaji uweza. Uweza huu ni uweza. Uweza tafsiri yake ni kwamba ni nguvu ya Mungu inayomsaidia mtu kufanya jambo fulani. Kwa hiyo uwezo anao mwanadamu, ila uweza anao Mungu. Ndio maana mwanadamu anaweza akawa na uwezo wa kuipoteza nafsi ya mtu. Kuna watu wanaweza akakushawishi hapa, ukachukua hatua, ukachukua hata petroli ukachoma kanisa, kwa sababu amezaliwa na huo uwezo. Ana uwezo wa kumshawishi mtu, ana uwezo, ana ile convincing power. Ile ni uwezo wa kibinadamu kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwanadamu anaweza kuipoteza roho ya mtu, lakini kuirudisha roho ya mtu hahitaji uwezo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaweza kuhubiri kwa kutumia uwezo na isiwe na matokeo. Haleluya, watu wa Bwana. Haleluya, watu wa Bwana. Hamjawahi kuona watu wanaenda, kuna baadhi ya maeneo watu wamefanikiwa kuwa na uwezo wa darasani, wamefanikiwa kuwa na uwezo wa kuhubiri, wamefanikiwa kuwa na uwezo wa kuimba, wamefanikiwa kuwa na uwezo wa kufundisha, ila uwezo hauwezi kuwa na matokeo. Kinacholeta matokeo ni uweza. Ndio maana unaweza ukawa na uwezo wa kuimba, lakini unamtaka mwenye uweza ili matokeo yatokee. Unaweza ukawa na uwezo wa kufanya biashara, lakini unamtaka mwenye uweza ili matokeo yatokee. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu. Uweza sio uwezo, ni uweza uletao wokovu kwa mwanadamu. Mwanadamu ili aokolewe hahitaji uwezo, anahitaji uweza. Na uweza ndio unamsaidia mtu kupenya, uweza ndio unamsaidia mtu kutoboa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 anasema, naye Yesu naye aliyemfufua Bwana katika wafu atawafufua nanyi pia kwa uweza wake. Anasema kabisa kwa uweza wake, kwa sababu neema ya ufufuo. Mwanadamu anaweza akaua kwa kila namna. Anaweza akaua kwa kutumia kisu, anaweza akaua kwa kutumia SMG, anaweza akaua kwa kutumia uchawi, lakini ishu ya kufufua haihitaji uwezo, inahitaji uweza. Mwenye uweza anapotembea mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Na uweza wa Mungu unaweza ukafanya kazi nje ya wakati na ndani ya wakati. Haleluya! Nje ya wakati na ndani ya wakati. Uwezo unafanya vitu ambavyo vinaonekana vimeshindikana kabisa kibinadamu, nje ya wakati na ndani ya wakati. Maandiko yanasema
Tunaposoma habari za mama yetu Maria ambaye alimzaa Yesu, Mariamu alipata mimba, alipata uzao kabla ya wakati, akiwa bikira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa bikira ni nje ya wakati. Jamani, Bwana asifiwe. Sio wakati sahihi. Alikuwa bikira, lakini Mungu akamsaidia. Ndio maana hata malaika alimwambia inawezekanaje? Akamwambia itatokea kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Manake uweza ulimsaidia, kitu kikatokea. Lakini kwa Elizabeth ilitokea nje kabisa ya wakati. Mtu ameshazeeka, hana uwezo wa kuzaa tena, lakini Mungu alimsaidia. Alimsaidia bikira kuzaa, na alimsaidia pia yule ambaye anaonekana hakuna uwezekano wa kibinadamu kupata uzao. Mimi natangaza katika jina la Bwana, usiogope mwenye uweza, muogope mwenye uwezo. Usiogope ambaye ana uwezo, muogope mwenye uwezo. Napenda kuna wakati Yesu akawafundisha wanafunzi wake, akawaambia msimwogope anayeua mwili, muogopeni yule ambaye ana uweza wa kumpeleka mtu jehanamu. Namtangaza mwenye uweza, namtangaza mwenye nguvu, namtangaza mwenye mamlaka. Uweza wa Mungu umethibitika katikati ya kizazi chetu. Na mimi namuomba Mungu aliye hai, chochote unachokifanya usifanye kwa sababu una uwezo, hautakaa utoboe. Unaweza ukashindana na mwenye uwezo, lakini huwezi kushindana na mwenye uwezo, kwa sababu amebeba mafuta ya kutofautishwa, amebeba mafuta ya kufanya mambo makubwa. Na mimi namtangaza Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye anafanya makubwa. Kitabu kile tumesoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 17, maandiko yanasema wakati ambao Mungu alitaka achague kuhani, yalikuwepo makabila 12. Yale makabila yote walikuwa wananungunika, kila mtu anataka ukuhani, kila mtu anataka asimame kwenye nafasi. Musa akaambiwa na Bwana, waite wote, ukishawaita kusanya fimbo zao, na kwenye hizo fimbo, hiyo fimbo inabeba, ina represent mtu kwenye kila kabila. Hizo fimbo zikishachukuliwa, kila mtu aandike, kila mtu anayetaka kwenye kila kabila lipendekeze mtu wao. Lakini kwenye kabila la Lawi, Mungu akampa maelekezo Musa, mpendekeze Haruni, kuna jambo nitafanya litashangaza ulimwengu. Maandiko yanasema wakawa wameandika majina. Baada ya pale, ili uone matokeo ya Mkristo hayatokani na uwezo alionayo, yanatokana na nguvu ya madhabahu. Maandiko yanasema akachukua fimbo akaziweka kwenye madhabahu. Alipoziweka kwenye madhabahu, ile fimbo ya Haruni ni ile ile fimbo ambayo iligawanyishaga bahari ya Shamu, ni ile ile fimbo ambayo ilifanyaga mambo makubwa. Ile fimbo ikawekwa madhabahuni, zikawekwa na fimbo nyingine kutoka kwenye makabila mengine. Nampenda Jehova. Maandiko yanasema usiku mmoja zikalala kwa usiku mmoja, wanaamka asubuhi wanaikuta fimbo ya Haruni tayari imetoa maua, tayari imetoa matunda, tayari imechanua. Namtangaza mwenye uweza, mwenye uweza. Na maandiko yanasema ulizaa matunda yanayojulikana kama malozi. Haya matunda ya malozi, huu mti wenyewe una sifa za ajabu. Kipekee ni mti ambao unashangaza. Kwanza matunda yake yanapendeza kuvutia, kwanza majani yake yenyewe yanapendeza na maua yake yanapendeza sana. Lakini sifa yake nyingine ya pekee, huu mti unakuwa unaendaga kimkakati. Ukikuta mti huu una matunda, huwezi ukakuta ua hata moja. Ukikuta mti huu umechanua una maua, huwezi ukakuta tunda hata moja. Inaendaga kwa system. Kama ni wakati wa maua, unauona mti wote una maua. Wakati wa matunda, unatoa matunda kwa pamoja. Lakini maandiko yanasema mti huu ulichipuza maua, ukachipuza na matunda kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja, kwa usiku mmoja. Lakini maandiko yanasema huu mti ulipochipuza maua na matunda, ikawa
Nafuatilia kujua undani wa huu mti, lakini sifa yake nyingine, huu mti hauwagi mkubwa sana kama mbuyu, unaweza ukafanana kama mchungwa, lakini mizizi yake kwenda chini huwa inafanana na ulivyo urefu wa juu, kwa sababu ni mti wa tofauti sana, ni mti wa ajabu sana. Nikawa nafuatilia, ni mti ambao unachukua zaidi ya miaka 12 ndio unakuja unaliona tunda, lakini Mungu alikusanya vipindi vyote vya miaka 12 kwa usiku mmoja yakatokea matunda. Namtangaza mwenye uweza, namtangaza mwenye uweza, namtangaza mwenye uweza. Na Mungu ni wa ajabu. Ile fimbo haikuwa na mizizi, mizizi imebeba chanzo cha matunda. Mungu anaweza kukulisha bila kujali chanzo unachokitegemea. Wakati ambapo unawaza mazingira yako yakoje, namtangaza mwenye uweza, namtangaza mwenye uweza. Yeye ana uweza wa kugeuza mambo ambayo watu hawakuzania. Namtangaza Mungu ambaye kwa usiku mmoja anaweza akafanya kazi ambayo mwanadamu ameshindwa kwa miaka zaidi ya 12. Namtangaza yeye mwenye uweza. Na ndio maana malaika wakiwa kwenye madhabahu ya Bwana wanasema wastahili wewe kupokea uweza, kupokea uweza, kupokea uweza. Naenda haraka. Jambo la pili ambayo inabeba madhabahu, anasema wastahili kupokea uweza. Jambo la pili anasema utajiri. Mimi nautangaza utajiri wa Bwana. Sitangazi utajiri ule wa motivational speaker, na kutangazia utajiri wa Bwana. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 28, maandiko yanasema, na sura ya 8 mstari wa 18 wa 28 na kuendelea, maandiko yanasema wastahili Bwana. Bwana anasema hivi, utajiri na heshima ni vyangu. Anasema naam, utajiri udumuo, na utangaza utajiri unaodumu. Unaweza ukawa tajiri lakini usio na utajiri unaodumu. Ukawa tajiri Januari lakini Machi ukawa maskini. Unaweza ukalipa kodi Januari, mwezi wa 12 ukashindwa kulipa kodi kwa sababu huna mwendelezo katika level uliyokuwa nayo. Madhabahu ya Bwana inatoa utajiri hudumuo, inatoa utajiri unaodumu, inatoa utajiri unaodumu. Madhabahu ya Bwana. Natangaza kingine, anazungumza kwa habari ya hekima. Kwa habari ya hekima. Hekima ni Mungu mwenyewe. Hekima ni uwezo wa kufanya jambo sahihi mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Hekima ni uwezo wa kuyatumia maarifa ambayo Bwana ameweka ndani yako ili kuzalisha matokeo chanya. Na mimi nahubiri Mkristo mwenye matokeo, ni lazima uwe na hekima ya kuingia na kutoka. Nampenda Mungu aliye hai. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu anayefanya makubwa, ni Mungu anayeshangaza. Kwenye kitabu cha Ayubu sura 28, Mungu alifanya research mwenyewe akajiuliza tafsiri ya hekima ni nini. Mstari wa 14 anauliza mahali pa hekima ni wapi? Mungu anasema mwenyewe, nimeenda baharini sikuona, nikaenda juu ya nchi sikuona. Kwenye mstari wa 28 maandiko yanasema ya kwamba, maandiko yanasema, Mungu anasema hekima, hekima, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo mfahamu, ndiyo ufahamu. Naitangaza hekima ya Jehova, naitangaza hekima yenye matokeo, naitangaza hekima isiyokuwa ya kawaida. Yeye ni Mungu mwenye hekima. Tembeeni na wenye hekima nanyi mtakuwa wenye hekima. Na hili ndilo ambalo Yesu alisema. Yesu alisema hivi, tutembee na wenye hekima na sisi tutakuwa wenye hekima. Unapotembea na Yesu afu ukawa kilaza, ni kitu cha kushangaza. Yesu anaotembea nao wote, hata kama walikuwa wajinga, huwa anageuza, anawapa hekima kwenye mambo yote, anawapa hekima na uwezo wa kufanya mambo yote. Naongelea jambo lingine, anazungumza kwa habari ya nguvu. Ni jambo la nne hili, anazungumza wastahili kupokea nguvu. Ni kitu cha ajabu sana. Nguvu za Mungu zinatoka kwenye madhabahu ya Mungu.
Na wanaosema haya maneno sio wanadamu, ni malaika wenyewe. Wana appreciate kile ambacho wanakiona kwenye kiti cha enzi cha Baba Mungu aliye hai. Waambia wastahili kupokea nguvu, wastahili kupokea nguvu. Na hapa naelewa kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake msiondoke hata mtakapopokea nguvu. Nikawa nashangaa, lakini kitu kinachonishangaza aliwaambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 mtapokea nguvu, lakini kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 sikuona neno nguvu, ila niliona tu ulikuja uvumi kama uvumi wa upepo, Roho wa Bwana akapashikia mahali pale akapajaza. Hawakupokea nguvu, ila walipokea lugha. Ile lugha inaleta nguvu. Ili upokee nguvu lazima uwe na lugha. Ukiwa na lugha automatically mbingu unaponena kuna namna mbingu zinaachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na kuombea mtu wa Mungu aliye Mungu akupe neema, akupe lugha ya kuvuna mbingu, ya kuvuna nguvu kwenye ulimwengu wa roho, nguvu zisizo za kawaida. Rakatamakasa, rakatamakasa, yekelepakata, yandakapalapa, yeketeriamaka, yendekatarapa, ikaramakata, reberiataka, ramandarabo, yekentarababa, randabakata. Unaweza kumshinda mwanadamu, lakini huwezi kumshinda mwanadamu mwenye nguvu za Mungu. Mtumishi wa Mungu Yuda anaandika, anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Namtangaza Mungu mwenye nguvu, namtangaza Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka. Unaponena kwa lugha, kuna nguvu automatically inaingia ndani yako isiyokuwa ya kawaida. Unaweza kuona ni kama maneno, lakini mbingu zinatazama, ni kama moto unatoka kwenye kinywa chako, kwa sababu ile lugha imebeba nguvu. Yesu hakuwapa nguvu, Yesu aliwapa lugha ili wapate nguvu. Namtangaza Yesu aliyetupa lugha, aliyetupa lugha ambayo hujawahi kunena kwa lugha kabisa na kutia wivu leo. Zamani kujaa roho, jamani, ujae roho, uanze kunena kwa lugha. Madhabahu ya Mungu iliyoinuliwa juu itaanza kuoperate kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kuna vitu utaamuru ukiwa kwenye kiti, utaamuru vitu vilivyo juu na vitu vitashuka. Kuna vitu utaamuru ukiwa njiani, utaamuru vitu na vitu vitaanza kutokea. Rakashanda baka lashande keteriama harabashata rababaka radabashatama. Kingine ni heshima, rakataramasaka, heshima, heshima ya kiungu, heshima ya kiungu. Siongei heshima ya kusalimiwa shikamoo, naongea heshima ya kiungu, heshima, heshima ya kiungu. Hivi vitu vyote ni muhimu uwe navyo katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja aliwahi kupata heshima peke yake akateseka. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 6 inazungumza kwa habari ya Yabesi. Maandiko yanasema naye Yabesi akapata heshima kuliko ndugu zake wote. Tayari alikuwa amezaliwa ana heshima, lakini kuna mazingira heshima peke yake haikumtosha. Heshima peke yake haikumtosha. Alidharaulika, alikuwa ni mnyonge, alikuwa na heshima ila alikuwa yupo kwenye hali duni. Mnampenda Yabesi. Yabesi akamlingana Bwana, akamwambia Bwana, lau kama ukinibarikia, lau kama ukinibariki, lau kama ukinibariki. Unaweza ukawa na heshima, lakini kama hujabarikiwa ni tatizo. Anasema lau kama ukinibariki na kunitanulia hozi yangu. Maana yake nini? Nitanulia mipaka, mipaka ya kumiliki, kwa sababu mipaka hiyo, hozi ndio imebeba utajiri, hozi ndio imebeba neema. Hivi vyote ninavyohubiri vinaweza vikamezwa kwenye hii pointi na utangaza ufalme wa Jehova, Mungu anayefanya makubwa na ya kushangaza. Namtangaza Mungu anayetenda makuu. Kuna mambo ulipigana nayo yamekushinda, sio kwa sababu huna Mungu, ni kwa sababu ulienda kwa uwezo wako. Leo beba uwezo, utayaona matokeo.
Beba uweza, utaona neema. Beba uweza, utaona mambo makubwa ambayo hujawahi tokea, ambayo hujawahi ona, ambayo hujawahi waza, mambo ambayo macho hajawahi ona yanakuwa yanafunuliwa kwako, na utamshangaa Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Haleluya, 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 haleluya. Ingine ni utukufu. Wakati namalizia, nazungumza kwa habari ya utukufu. Utukufu wa Mungu ni kama kibali cha Mungu kwa mwanadamu. Yeyote aliye chini akikutana na utukufu wa Mungu lazima ainuke. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza anasema, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Bwana umzukie mtu mchana wa leo. Utukufu wa Bwana ukuzukie, utaangaza, utamshangaa Bwana. Mambo haya yanatokea ili kumstawisha Mkristo, kumstawisha Mkristo, kumstawisha Mkristo. Ili Mkristo astawi anahitaji utukufu. Kuna mahali unaweza kuwa umebarikiwa, umepata baraka, lakini utukufu hauna. Ukipungukiwa na utukufu wa Mungu ni tatizo lingine. Hata kama una baraka, hata kama una uweza, ila ukiukosa utukufu wa Mungu ni tatizo lingine. Ninamtangaza Mungu aliye hai, Mungu wa utukufu, Mungu wa utukufu, Mungu wa utukufu, Mungu wa utukufu. Na utukufu wa Mungu unatisha, unashangaza. Utukufu wa Mungu ni wa ajabu. Kitabu cha Isaya sura ya 6, maandiko yanazungumza wakati Isaya amechukuliwa katika roho na anayaona maono, anayaona maono. Anasema akaona malaika wenye mabawa sita, kwa mawili wanafunika macho yao. Kwa nini wanafunika macho yao? Kwa sababu wanauogopa utukufu wa Mungu aliye hai. Huo utukufu unaogopa hata na malaika, ukikaa juu yako hakuna mahali utakataliwa, hakuna mahali utaonewa, hakuna mahali utafanywa fujo, hakuna mahali utaaibishwa, kwa sababu utukufu wa Bwana uko juu yako. Ninamuomba Mungu mchana wa leo alisaidie kanisa kutembea na utukufu wa Mungu aliye hai, utukufu wa Mungu aliye hai. Na ninampenda Yesu, aliweka wazi kwamba utukufu uliotembea kwa kina Petro, utukufu uliotembea kwa kina Yuda, kwetu utakuwa maradufu. Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, the last glory of the house shall be greater than that of the former. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni lazima uwe mkuu kuliko wa kwanza. Na namuomba Bwana wa mabwana, utukufu wa mwisho. Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Rama kasata kata shede kata kababa yele kata makasa raka kata palakatache rabagadiste para yekana maka shada kata labakata. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Rada baba bakatana raka katara baba babosi raka katabaladiaka shedede kapantaya raka katara bababosa shalika tatakatatia shadabakata palakata raka kakakataya. Mambo yote saba rakakata yaumbike ndani yako, yaumbike ndani yako, yaumbike ndani yako, yaumbike ndani yako. Wewe fungua kinywa tu, mwite Bwana wa mabwana, yanazaliwa ndani yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ninamhubiri Jehova mwenye uwezo wa kufanya makubwa. Rakaraboboko, ni kitu gani kilikushinda? Ni kitu gani kilikushinda? Leo nakupa jibu. Ulishindwa kwa sababu ulienda kwa uwezo. Unatamani Bwana aachilie uweza kwenye maisha yako. Unaweza ukaisogelea madhabahu. Rakanda kasugi yekende bakatabaya rababakaina bosai katama yebebe katushe debele katama.
Kelebekatapa. Ukifika hapa wala usijiangalie ulivyovaa, usijiangalie wewe ni nani. Status zetu tunaweka nje. Rakapalakapalabo labagabina katabalabababosa rababakatama kapayabo rakatapalabababo. Tunaikimbilia madhabahu yenye matokeo, madhabahu ya Mungu aliye hai. Baba, nimesimama kwenye madhabahu iliyoinuliwa juu, highly lifted up altar. Mungu ninakusihi rakatarapapa kwa mafuta kutoka kwenye madhabahu iliyoinuliwa juu. Watu hao wamekukimbilia wewe. Baba, paka mafuta tena, paka mafuta tena. Rakatarapapa yamakapala baba baba rakakakataba. Hekima ni wewe na wewe ni hekima, umbika ndani yao Bwana. Rakakatarababo rekotoroboboka rakatarababo. Kuna watu wamedharaulika, sio kwa sababu hawana fedha, sio kwa sababu hawana mali, ni kwa sababu walikosa hekima. Baba, ninaomba wewe ambaye ni hekima, umbika ndani yao, umbika ndani yao. Rakarabo, fungua kinywa chako, piga kelele, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Rakapa, kuna jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho isivyo kawaida. Rakarabo, rakarabo, Mungu akupe lugha mpya, unene kwa lugha, nguvu zishuke, unene kwa lugha, matokeo yatokee kwenye ulimwengu wa roho. Raka, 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 randaka, randaka, rabakaba, yendebeleba, rabakashika, ramaka, ramaka. Utukufu wa Mungu upo hapa ndani. Rakapa, walio wagonjwa Mungu anawaponya huko huko mlipo. Rakaka, rakandaba, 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 randaba, yesi kapamaya shibabaka.
Endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumwazimisha Bwana. Bwana yupo, ameshuka, ameshuka saa hii. Yesu ameshuka saa hii, anakuhudumia Bwana, anakuhudumia. Ribobo sarika maka, rebobo sarika maka. Yesu anakuhudumia, Yesu anakuhudumia. Ameshuka, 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 ameshuka Yesu. Ribosa maramaka, raba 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 raba. Kuna watu wanaona kama moto unatembea mwilini. Roho wa Bwana ameshuka. Jiachie tu, jiachie tu, jiachie tu. Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana ameshuka. Jiachie tu kwa Bwana, jiachie tu kwa Bwana, jiachie tu kwa Bwana. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Iko nguvu ya madhabahu ambayo imenenwa mchana wa leo. Nguvu ya madhabahu iliyonena mchana wa leo inakuhudumia, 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 inakuhudumia. Raba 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 raba. Saidieni mama, saidieni mama huyo. Nguvu imeshuka, nguvu imeshuka, nguvu ya madhabahu imeshuka kutoka juu kwa Baba, kutoka juu kwa Baba. Inawahudumia watu, inawahudumia watu. Kuna matumbo sasa yanafunguliwa, kuna matumbo ya uzazi yanafunguliwa, kuna matumbo sasa yanafunguliwa. Robosika, uzima unaingia, uzima wa kimungu unaingia, afya ya kiungu.
Saka. Sikiliza. Sikiliza wapiga vyombo kidogo. Punguza tu sauti ya kinanda kidogo, kuna kitu Roho Bwana ananisemesha mahali hapa. Roho Bwana ananisemesha mahali hapa. Wewe mwanaume, wewe mwanaume, panda madhabahuni hapa juu. Njoo hapa juu, piga magoti mwanaume. Njoo hapa juu. Njoo hapa juu. Leo kwa niaba ya mchungaji kiongozi, wanaume wote wanakwenda kuombewa. Alafu Mungu ananiambia kuna mambo manne yanakwenda kutokea. Mchungaji Peter Maenge leo anaenda kuwaombea wanaume wote kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Wanaume wote mpaka watoto wa kiume. Mwanamke, kama umebeba mtoto wa kiume mkononi mwako, sogea naye hapa mbele, sogea naye hapa mbele. Kuna mambo manne ambayo Mungu ananiambia hapa yanaenda kutokea kwa mwanaume. Jambo la kwanza, uchumi wa mwanaume unaenda kurejeshwa, unaenda kurejeshwa isivyokuwa kawaida. Madhabahu leo inaenda kurejesha uchumi wa mwanaume, ribo ribo ribo. Lakini jambo la pili, viwango vya kiroho vya mwanaume vilivyopotea leo vinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu. Lakini jambo la tatu ni uzima kwa mwanaume. Mwanaume yeyote ambaye anaumwa, ana tatizo la kiafya, siku ya leo kupitia maombi haya ya mchungaji Peter Maenge kwa niaba ya mchungaji kiongozi, uzima unaenda kujaa. Mwanamke usitoke hapo mbele, kaa tu mwanamke, kaa tu, bubujika mwanamke, bubujika tu. Lakini jambo la nne, Roho wa Bwana anasema heshima ya mwanaume inaenda kurudi. Wapo wanaume wamepoteza heshima yao, imepotea kutokana na uharibifu wa uchumi na maisha. Leo heshima inaenda kurudi katika jina la Yesu. Sasa utafuata maelekezo, nami namwachia baba mtumishi wa Mungu Peter Maenge. Leo anawaombea wanaume wote. Naomba na watoto wa kiume njoo wote, walete mbele, walete mbele, wasogeze watoto wote wadogo wa kiume. Anaombewa mwanaume, sogea nao tu, wabebe tu hapa mbele.
Shakata.
Karibu mtumishi wa Mungu Ramosa.
Shakata baba baraba. Jadabaduza badai.
Naomba mwanamke, nyoosha mikono huko mbele, endelea kuomba juu ya mwanaume.
Shadababaraba shata badai. Shadababa. Shata badabaraba.
Naomba
Yatamadabadabasada. Yatadadadabakata. Raduza bakadaba. Yatabalabada. Ndiyo Bwana umesema nasi shida dobadaba kwa habari ya madhabahu. Na wanaume mchana wa leo wameisogelea madhabahu, wameikimbilia madhabahu. Na Baba ukasema wakati wanaume wameikimbilia madhabahu, yako mambo manne yanaenda kutokea. Inda baba baba kada, mwanaume fungua kinywa, anza kuomba. Mwanaume fungua kinywa, anza kunena kwa lugha. Roho wa Bwana amemwagika, Roho wa Bwana ameshuka, Roho wa Bwana amekuja, Roho wa Bwana ameshuka ili ainue tena mwanaume.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes, ndiyo Bwana,
Yosadadabaka, yosadabakata.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Wanaume, Roho wa Bwana ameuona uchumi wetu, ameuona uchumi wetu. Acha iwe saa ya uchumi wako kubadilika, acha iwe saa ya uchumi wako kupanda viwango, acha iwe saa ya kubarikiwa sana, acha iwe saa ya kuinuliwa sana.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Oh, dirabadabaka, oh, dirabakadaba. Bwana, nyosha mkono wako kwa kila mwanaume, mtoto mpaka mzee. Yetabakadaba, hata wanaume waliopo kwenye matumbo.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Roho wa Bwana, tunafungua anga la uchumi, tunafungua mbaraka wa uchumi, tunafungua yosabakadaba kwa jina la Yesu. Mwanaume, mwanaume, ni saa yako ya kuinuka. Naiona milango ya fedha inafunguka, naiona milango ya biashara, fursa mbalimbali
Funguka mbele yako mwanaume.
Yes.
Mwanaume, hautamilikiwa na fedha, utaimiliki fedha.
Yes. Yes.
Hautaongozwa na fedha, utaiongoza fedha. Hautatawaliwa na fedha, utaitawala fedha. Yoshabakada yakalabaka yekelebaka yakalabaka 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 yoshebehia sada bababaka.
Rabosa. Yes. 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 Eba, Sakara, bakara, baka. Rabosika. Rabosika.
Viwango vya kiroho na kuombea neema, viwango vyako mwanaume vipande sasa, vipande sasa.
Rabosika. Yes. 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 Yes.
Pokea neema ya viwango kupanda, viwango vya maombi, viwango vya ibada, viwango vya huduma, viwango vya kutumika. Dabakadabaka rabasuta bakada yakatosa bakada. Naliona jeshi la wanaume waliorudi kwenye maombi. Nawaona wanaume waombaji, nawaona wanaume wananena kwa lugha, wanaume wananena kwa lugha, maana Roho wa Bwana yu juu yenu sasa, amewajilia kwa nguvu.
Ndio Bwana.
Mwanaume omba, omba, omba.
Ndio Bwana.
Roho wa Bwana anatembelea kizazi, Roho wa Bwana anatembelea kundi.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yosadabaka, yosadabaka, kwa jina la Yesu. Undabariaba oparabaka, sio kwa uwezo, ni kwa uwezo, ni kwa uwezo. Na uona uweza wa Bwana juu ya kila mwanaume, uweza wa Bwana, uweza wa Bwana kwenye eneo la maombi. Hautaomba kwa uwezo, utaomba kwa uwezo. Hautatumika kwa uwezo, utatumika kwa uwezo. Yakalabaka, nguvu ituwezeshayo imeachiliwa. Yanorabaka yabakaraba. Mariamu akauliza, itawezekanaje jambo hili? Gabrieli anajibu, anasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hii itatokea. Nami natangaza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, acha mvua ya maombi inyeshe juu yako, acha mvua ya Roho Mtakatifu inyeshe juu yako. Mwanaume, mwanaume, neema ya Bwana iyakalia maisha yako. Umarabakaki arabababaka indebekalaba. Hatuponi kwa uwezo, hapana, tunapona kwa uwezo. Uzima umeachiliwa, uzima umeachiliwa kwa uwezo wa Bwana, uzima umeachiliwa. Yatu sadaka, yatosadaka, undabakata, yatabakata, yatabakata. Naongea na kansa, naongea na kansa kwako mwanaume, naongea na uvimbe kwako mwanaume, naongea na HIV kwako mwanaume, naongea na pressure kwako mwanaume.
Jina la Yesu. Yes.
Yadabaka, yadabaka, pokea uzima, pokea uzima kwa uwezo, kwa uwezo.
Yes. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Undabarabasado, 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 undabarabasado.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yatusabaka, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Rosaka.
Yakata, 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 yakata. Heshima, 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 heshima kwenye familia, heshima kwenye kazi yako, heshima kwenye maono yako, heshima, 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 heshima.
Yes. Yes. Yes.
Yada baba baba, naliona kundi lililoheshimiwa na Mungu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wanaume, heshima imerudi, heshima, heshima, heshima itokayo juu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Udabadabada, yadabadabada, yetabadabaka, yetabakadaba. Heshima ya mwanaume, heshima, heshima kwa jina la Yesu, heshima. Herabakaki adusa bahara bahaya adebe yande bekia yake shaduza bahaya yake itabadadadia baya hapana basupa la bahia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana wa mabwana.
Katika jina la Yesu.
Baba, natangaza neema sasa Naomba sasa
Kwa kila mwanamke, kila mtu mwenye jinsia ya kike,
vyombo vitulie sasa, vyombo vitulie sasa.
baada ya kuombea wanaume, mwanamke, naomba nyosha mikono yako, nyosha mikono yako.
Naomba sasa wanaume wote tushuke kwenda kuwaombea wanawake waliopo chini, wanawake waliopo chini.
Yakati yakatarabahi yakatarabahi yakatarabahia yakatarabahi
Wakati mchungaji Peter anaomba, nenda kwa wanawake chini. Wanaume wote sasa tushuke chini, weka mikono juu ya wakina mama waliopita mahali hapa, na kama una mama yuko kule una shida, sogea madhabahu.
shekete shekete sheketa shadabaha shadabayadea yadea ya yadea bakai.
Leo tumeambiwa tunahudumiwa na madhabahu. Sogea haraka, sogea haraka.
Wanaume tushuke chini sasa, shuka chini karabayande, weka mkono kwa mwanamke, muombe.
Wanaume sasa utashika kichwa cha mwanamke, omba tusambae wakati mchungaji Peter anaomba. Wakati mchungaji Peter anaomba, tusambae pale, sambae pale, shuka kwa watu hapo
Mwanaume, wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Tutasaidiana kuwaombea leo, tutasaidiana kuwaombea hawa wanawake.
katika jina la Yesu.
Wamekuwa baraka kwetu, wamejua kututia moyo.
Asante.
Mwanaume hawezi kutokea bila mwanamke. Mwanamke ni wa thamani sana. Wanawake tunawaheshimu, mabinti tunawaheshimu. Nyie ni watu wa maana sana. Yakatalaba, nguvu ya mwanaume inategemea sana uwepo wa mwanamke. Kibali cha mwanaume kinategemea sana nafasi ya mwanamke. We mwanamke ni mtu wa maana sana. Yakalabaraba yakandarabaka yeketalaba yandabakalaba.
Tayari nguvu inashuka, tayari watu wameanza kuhudumiwa. Kwa baba, naomba jichanganye hapo sasa.
Nawaombea sasa yangandabasaka yeketalaba yaka yeketalaba yaka yandabakalaba.
Mchungaji Piusi, Mchungaji Kolmani, Mchungaji Faraja, tujichanganye hapo sasa.
Neema ya Bwana kwako binti, neema ya Bwana kwako mwanamke, neema ya Bwana, neema ya Bwana. Yale mambo saba yaanze kuonekana kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maana sio kwa uwezo, ni kwa uwezo utokao juu, ni kwa uwezo utokao juu. Yakataraba, heshima itokayo juu. Yeketa, pokea heshima ya kiungu. E binti, e mwanamke, pokea heshima kwa jina la Yesu. Pokea heshima. Yeketa, yanda bagada, adida bagadia, jeda bagada, yanta bagada, yeketoya ba, mafuta yatokayo juu, mafuta yakalie maisha yako, yakalie maisha yako, yakalie maisha yako.
Yes, yes, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yatarabada yotuya umbarabadia yatadaraka ambarabaia iparabaha umbarabaka yantabaka indabaki arabayabasai.
Yes, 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 yes.
Mwanamke na binti uliopo hapa, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Namuomba mzee Alelo akimbia hapa, mzee Alelo akimbia hapa. Harabakai, kuna nguvu inatembea sio ya kawaida. Nimehudhuria sherehe za wanaume, nimehubiri mpaka makanisa mengine kwenye siku kama hizi, lakini ninachokiona ni cha tofauti sana, ni cha tofauti sana. Yakata, yupo Bwana hapa, yupo Roho Bwana anatembea. Yakata, hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, hapo ulipo unahudumiwa na Bwana, hapo ulipo unajengwa na Bwana, hapo ulipo unapona, hapo ulipo unafunguliwa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yasadadada yasadabaka yapadabaka yatosadaka yatolabaka ibakalabahi arabahash arabahahi arabahahi.
Ashazi, mkae karibu na wakina mama, naomba wahudumu tuwe karibu, tayari watu wanaanguka. Uwezo wa Bwana umeshuka.
Nguvu kubwa inatembea, nguvu kubwa inatembea. Kabla mzee hajamshukuru Bwana, kuna nguvu inatembea. Haya, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo. Walisema utazaa, walisema utazaa. Kwa uweza, kwa uweza, kwa uweza wa Mungu aliye hai, pokea watoto, pokea uzao kwa uweza, pokea uzao, pokea uzao, pokea uzao kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ukanyonyeshe, ukanyonyeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yakatoki yakatalabahi. Naongea na mwanamke mmoja, umekaa nyumbani kwa muda mrefu, hauna kazi ya kufanya, umetamani Bwana akupe kitu cha kufanya. Kwa
Uweza wa Bwana, milango imefunguka. Kwa uweza wa Bwana milango imefunguka. Yale maeneo ambayo ulipeleka barua kwa ajili ya kuomba kazi, nataka nikwambie Bwana amefungua milango. Bwana amefungua milango kwa jina la Yesu. Uchumi wako anauinua tena. Inda bakadaba yatabakadaba yetabaka indantobaka yutabaka yotoboka yatobosa yentebesa yentabaka intabaki erebe yantabaki. Ndio Roho wa Bwana. Umekumbuka wanawake, umekumbuka mabinti kwa jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, bado unaishi amani. Amani yuko Mungu aliye hai. Amani yuko Mungu aliye hai. Nimehudhuria sikukuu nyingi za wanaume, ninachokiona kwenye hitimisho hili sio cha kawaida. We mwanamke uliyekosa amani, Roho wa Bwana akupe amani. Yawezekana ulikuwa na uchungu, una maumivu, umeumizwa, umechoka. Roho wa Bwana agange moyo wako. Roho wa Bwana aponye moyo wako. Roho wa Bwana afunge majeraha ya ndani. Kwenye ibada hii uwe na amani kuu. Pokea amani, pokea amani, pokea amani kwa jina la Yesu. Pokea amani. Yakata, yakata, yekoto, adoza daga, yakontabaka, imarabaka, ilabayande besi, shakalabahi. Wakwe zako wameibuka kinyume na wewe, una vita vya wakwe upande wa mume wako wameinuka, hawataki hata uonekane kwenye hiyo familia, hawataki ushike hizo mali, wanataka wakupokonye. Na kuombea utetezi utokao juu, na kuombea utetezi utokao juu. Bwana apigane vita yako, Bwana akufiche, Bwana, Bwana yadadoya yadadoya yadado aduza daga yatabada intabaka imbarabaka imbarabasoya itabakia alabashikaki. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, mzee wangu alelwa atamwambia Baba asante, atamrudishia Mungu utukufu kwa hiki ambacho kimefanyika. Arabaka ni ajabu kama nini. Karibu mzee Alelwa.
Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kukushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya neema kubwa ambayo Bwana imeendelea kutembea kwenye ibada hizi zote mbili. Orikarabosaka, Jehova umetuhudumia. Tunakushukuru kwa ajili ya mambo haya saba. Naamini Bwana yatatembea kwa watoto wako. Roho wa hekima, roho wa uweza, roho wa nguvu, roho wa utajiri. Lakini Bwana, kikubwa kuliko yote, tunatamani kuona utukufu wako, utukufu wako, utukufu wako. Maneno yako yanasema utukufu wako ulipoifunika nyumba, hata makuhani walishindwa kusimama. Ndicho ambacho tumekiona mchana wa leo. Oh Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama. Orikaraba, sante kutuhudumia, sante kututembelea, sante kutugusa. Baba, naamini ziko shuhuda, ziko shuhuda zinatengenezwa mchana wa leo. Rindarabosaka, sante kwa neno lako, neno lako ambalo limegusa kila sehemu, limegusa kila mahala. Oh Baba, tusaidie kanisa. Horikarabosaka, sante kwa ajili ya mtumishi wako Bwana umewatumia siku ya leo. Tumeona asubuhi kwa habari ya kuinuka kwenye maombi, lakini mchana wa leo tumeona kwa habari ya madhabahu. Hori karabosaka, wewe ni Baba, tunakupigia makofi ya shukurani. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama. Umestahili Jehova, umestahili Simba wa Yuda, umestahili Bwana wa mabwana. Horikara, asante Bwana, asante Jehova. Oh, jina lako libarikiwe. Oh, endelea kumshangilia Bwana kwa ajili ya utukufu.
Sante Roho wa Baba, sante Roho wa Bwana, sante kwa maombi haya Mungu. Leo umemkumbuka kila mmoja, leo umemkumbuka kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tunapoelekea kwenye jambo lingine, tunapoelekea kwenye jambo lingine.